Hapana shaka kwamba aliyekuwa waziri mkuu na mbunge wa Monduli Edward Lowassa bado ni gumzo kubwa na ataendelea kuwa hivyo katika medani za siasa hapa nchini. Mlimani TV inakuletea wasifu wa mwanasiasa huyu mkongwe. Mwandishi wetu ametuandalia wasifu wake.
Edward Ngoyai Lowassa ni mtoto mkubwa wa kiume katika familia ya Mzee Ngoyai Lowassa. Alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi huko Monduli, mkoa wa Arusha. Edward Lowassa alisoma shule ya msingi Monduli mwaka 1961 hadi mwaka 1967 na alikuwa kiongozi wa bendi ya shule hiyo. Mnamo mwaka 1968 hadi mwaka 1971 alijiunga na shule ya sekondari ya Arusha Sekondari. Baadaye aliendelea na kidato cha 5 6 katika shule ya sekondari ya Mirambo mwaka 1972 hadi mwaka 1973. Tukiangazia elimu ya juu, Edward Ngoyai Lowassa alichukua shahada ya kwanza ya mada ya tamthilia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1977 na mwaka 1978 alichaguliwa katika jeshi la Tanzania na kupigana vita vya Kagera baina ya Tanzania na Uganda kisha kutunukiwa tuzo ya nishani ya. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Bath huko Uingereza na kuchukua shahada ya pili ya elimu ya maendeleo mwaka 1984. Na hapo ndipo akaanza kuvutiwa na upepo wa siasa na taratibu kujitosa katika upande wa siasa nchini, ambapo mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Monduli ambalo alitumikia kwa miaka 25 sasa. Edward Ngoyai Lowassa ana familia yenye mke ajulikanaye kama Mama Regina Lowassa na watoto watano. Katika safari yake ya siasa, Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977 mpaka mwaka 2015. Akiwa ndani ya chama hicho, aliwahi kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, enzi za utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Na mwaka 1993 hadi mwaka 1995 alikuwa waziri wa ardhi na kazi. Pia mwaka 1997 hadi mwaka 2000 aliwahi kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mazingira, ambapo mwaka 2000 hadi mwaka 2005 aliteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya maji na mifugo na kuwa waziri aliyefanya kazi kwa ufanisi na uadilifu kwa wakati huo. Akiwa rafiki mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka mwaka 2005 wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, Edward Lowassa alifanya kampeni hiyo kwa ukaribu na hatimaye Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kwa kiasi kikubwa kumteua Edward Ngoyai Lowassa kama waziri mkuu na kukubaliwa na bunge kwa kura 312 na kutokubalika kwa kura 2 tu. Katika uongozi wake kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasifiwa kwa kusimamia kikamilifu kazi ya kuhimiza ujenzi wa shule za sekondari za kata na nyumba za walimu. Ilipotimu mwaka 2008, Edward Ngoyai Lowassa aliamua kujiuzulu na kuwa wadhifa wa waziri mkuu kufuatia sakata la Richmond, ambapo mpaka sasa inadaiwa kuwa ilikuwa ni kosa la watendaji wake wa chini. Mwaka 2015 Edward Lowassa aliingia katika mchakato wa kumpata mpeperusha bendera katika kiti cha urais wa Chama cha Mapinduzi na kuanza kampeni zake za kutafuta wadhamini huko jijini Arusha, ambako alipokelewa kwa shangwe na vigelegele, akiwa na sera ya kubadilisha na kuboresha elimu ya Tanzania, kukomesha umaskini, kukuza uchumi na kupigana na rushwa, ambapo kamati kuu ilimwengua. Ikumbuke kwamba hii ni mara ya pili ya Edward Ngoyai Lowassa kupigwa chini na kamati ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha kugombea uraisi ndani ya chama hicho, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1995 ambapo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndiye aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho. Katika hali isiyotarajiwa na wengi, tarehe 28 Julai mwaka huu alijiunga na chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kikiwa ni moja ya chama kinachounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, baada ya kukatwa jina lake katika kinyang'anyiro cha uraisi kupitia chama tawala cha CCM. Hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi huu, Edward Ngoyai Lowassa Amechukua fomu ya kuwania urais kupitia chama hicho. Huyo ndiyo Edward Ngoyai Lowassa, kiongozi pekee aliyewahi kushika nyadhifa kubwa katika chama tawala nchini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhamia upande wa wapinzani. Jina langu ni Theodora Theodori wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.